Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta JKUAT nchini Kenya, Brian Kibet Bera anauguza majeraha katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta baada ya kupigwa risasi na polisi kwa kuingia ikulu ya Nairobi kinyume cha sheria. Mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye alikwea lango moja la ikulu alipigwa risasi na kujeruhiwa bega la kushoto na maafisa wa polisi wanaopiga doria kwenye lango hilo baada ya kuchomoa kisu alipoagizwa asimame. Siku ya Jumapili jioni, Kibet aliandika katika mtandao wake wa Facebook kuwa ataingia ikulu. Kwa mujibu wa msemaji wa ikulu Kanze Dena Mararo, kisa hicho kilitokea Jumatatu na mshukiwa alipelekwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa na kusajiliwa katika kitabu cha matukio nambari 39 kabla ya kupelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa matibabu. Ameongeza kuwa uchunguzi unaendelea kubaini nia yake ya mshukiwa huyo kuingia ikulu kinyume cha sheria na hatua zifaazo zitachukuliwa baada ya kuchunguzwa kikamilifu. Kisa hicho kimezua mjadala mkali katika mitandao ya kijamii nchini Kenya, huku baadhi ya watu wakihoji kwa nini mwanafunzi huyo aliamua kuchukua hatua hiyo. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.